Mwana HAS_BILLION, moja kati ya siku ambazo zilikuwa zinasubiriwa kwa hamu ni siku ya leo ambapo Simba wamejipanga kuweza kuyafanya maangamizi ambayo hujawahi kuyaona tokea umeanza kushuhudia mechi zetu. Of course nimepata time ya kukutana na mganga wa Simba, wanamuita mganga wa Simba, lakini kwa sababu niko naye hapa atatuambia mambo mengi. Nadhani mnatazama karibia kila kitu ambacho anacho, anakuambia ama zao ama zetu. Sasa ama zao zipi, lakini pia ama zetu ni zipi? Inabidi nipige naye story tuweze kutambua hivi vyote. My brother, mambo vipi?
Shwari kama kawa.
Umejipangaje boss?
Nimejipanga vizuri sana. Na silaha zote za kila aina. Yaani siku ya leo hakuna mnyama asiyejua, hata nyani mwenyewe anajua leo kuna nini.
Kuna baadhi ya watu walikuwa wanasema kwamba kwa sababu tulienda kule mara o mara o, leo wahakikishie kwanza wanaokutazama live kwamba ni nini ambacho tutakifanya.
Siku zote hodi ya chooni haitikiwi. Sasa leo Kaizer Chiefs amepiga hodi hapa nyumbani, hatujamuitikia. Kinachomkuta atakijua leo, siku ya leo ya Jumamosi tarehe 22. Yaani leo lazima tupindue meza Simba Sport Club.
Lazima tupindue meza.
Lazima tupindue meza.
Haji Manara alisema kwamba leo afe goli, aamini afe kipa, afe nani, lazima tushinde. Kwenye ile kauli ambayo alikuwa ameizungumza yeye, wewe kama wewe unaungana naye kwa asilimia ngapi?
Asilimia zaidi ya 100. Zaidi ya 100 kwa sababu nina uhakika Simba hatushindi pekee, tunaenda nusu fainali. Tunaenda nusu fainali, sio kushinda. Leo mpira leo hauna matokeo matatu, matokeo ni moja tu. Ni kwenda nusu fainali, sio kushinda.
Kwenda Hebu niambie kwa upande wako wewe, leo wanalala ngapi kipindi cha kwanza?
Nusu fainali. Leo matokeo yote kwa ujumla ni goli 5 na kuendelea.
Tano na kuendelea.
5 na kuendelea. Yaani leo ni kwenda nusu fainali. Hakuna matokeo matatu leo.
Kuna mtu aliniambia kwamba leo kipindi cha kwanza tunapiga 3, kipindi cha pili tunamalizia 4. Niambie kwa upande wako wewe, kipindi cha kwanza ngapi na kipindi cha pili tunapiga ngapi?
Mpira umechezwa dakika 90. Inawezekana hata dakika za mwisho kabisa kuanzia 80 ngazi kaingia goli 5 zote kwa ujumla. Mpira ni mchezo ambao mpira unaodunda. Kwa hiyo siwezi kusema kipindi cha kwanza tunaingia ngapi. Sisi shida yetu ni goli 5 kuendelea. Zikiingia kipindi cha kwanza goli 5 kuendelea, sawa, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Zikiingia kipindi cha pili 5 kuendelea, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Shida yetu nini sisi ni kwenda nusu finali tu.
Ningetamani kufahamu kwanza, kuna watu ambao wanakuangalia, wanatazama ulichokifanya, wanatazama ulichokichora. Tufafanulie kwanza vyote vilivyopo kwenye bango ambalo tunaitazama. Nadhani pia mwana HAS_BILLION unaona kile ambacho ameweza ukiandika hapa. Tufafanulie kuna nini na nini na nini. Maana nakiona kibuyu boss.
Vyote hivyo ni silaha. Na kibuki ngendo kipo hapa. Umeona? Yaani zote hizo hapo ziko hapo ni silaha ambazo za kumwangamiza Kaizer Chiefs. Ni silaha za kumwangamiza Kaizer Chiefs. Na maana ameshaangamia tayari. Zimeteketeza.
Okay, sawa, ninaiona bastora hapo.
Yote ni silaha kumwangamiza Kaizer Chiefs.
Alafu ninaiona jembe kama sijakosea.
Yap, tunamchimba Kaizer Chiefs ile tuachimbe ile kumfukia.
Hiyo tunamfukia leo. Yaani leo lazima lale chini. Halafu kuna mkuki hapo.
Mkuki kama kawaida hiyo silaha tunalengea kwa mbali yani. Tunalengea kwa mbali.
Yaani manake hata beki anaweza kufunga leo.
Yani hata Manula anashinda. Hata Manula anashinda.
Okay, sawa, naona kuna nyoka pale. Hebu niambie hapo.
Huyo kama kawaida yetu hiyo ni kutema sumu.
Sema sumu.
Kutema sumu kuwatemea wa Kaizer Chiefs. Yaani wameshaisha.
Ameshaisha.
Ripoti.
Okay, sawa. Lakini pia pale ninaliona panga. Leo atachinjwa, anaanza kuchinjwa kitu gani pale?
Leo Kaizer Chiefs yani vyote hivyo ni silaha. Panga kazi yako ni kuchinja, kukatakata. Yaani leo anakatakatwa na anachinjwa.
Bwana mwana HAS_BILLION, niko na mtu anayesema kwamba anachinjwa popote. Hebu sogea hapa kwenye pikipiki na wewe wakuone kwanza. Hebu watazame kule.
Kula njano kwanza kwa sababu umeniita bila lazima. Haya, niambie.
Bwana nishapigwa njano tayari. Nadhani mimi lakini kumbuka mimi sio Kaizer Chiefs boss.
Kweli lakini mambo.
Niambie bwana niko fresh. Niambie kwanza leo wa jinsi ambavyo wewe umejipanga na namna ambavyo umehakikisha kwamba leo lazima wafe. Hebu niambie wewe kwanza leo unatuma salamu gani kwao?
Cha kwanza nampongeza huyu hapa. Anawakilisha kuanzia ndani ya nje ya uwanja mpaka ndani ya uwanja. Pili ni Mtanzania mwenzangu, ni brother yangu. Yaani leo beki afe, goalkeeper afe, ushindi ubaki hapa.
Bwana huyu tunafahamu kama mganga. Leo nakuona na wewe kidogo hapo unanitisha. Wewe nakuitaje?
Msaidizi wake.
Bwana Mwana HAS_BILLION, niko na msaidizi wa mganga na anakuonesha vitu ambavyo anavyo, najua pia unavitazama.
Kindaki ndaki.
Sasa ndugu yangu niambie wewe, uende unafahamu siri nyingi sana za mganga. Mganga leo alipokuwa amepanga wakati hamjafika hata kufika, alipanga kitu gani?
Akisema blaza niseme ndatoboa siri, asiposema siwezi sema. Chukua bastola nipige, chukua mkuki nichome, chukua jembe kanifikie siwezi sema, chukua kisu nichome, mtume nyoka hajaniua siwezi sema, chukua mshale nipige siwezi kusema. Kibuyu ndo asili yangu, jiwe la kwetu, Pemba ndo asili yetu.
Bwana mganga naona anaheshimu sana ndugu yangu. Hiyo miiko ulimfundisha lini?
Ndio kawaida yetu. Hata jeshini kuna miko zake ambao huwezi kutoa siri ya jeshi, na sisi hatuwezi kutoa siri ya kamati. Siri ya kamati huwezi kutoa.
Jana wakati kocha wa timu ya Kaizer anafanya interview alisema kwamba anaamini sana wana Simba wanaipenda Kaizer Chiefs. Hebu mwambie neno.
Au Utopolo ndo anapenda Kaizer Chiefs, kakosea. Kakosea. Yeye anataka kusema Utopolo anapenda Kaizer Chiefs, lakini sio Simba anapenda Kaizer Chiefs. Anajipendekeza tu.
Hebu niambie kwanza, we kocha wa Kaizer Chiefs unamwambia nini?
Simpendi, yani simpendi, yani kifo na Kaizer Chiefs, mimi naenda kwenye kifo, simtaki hata kumsikia, sitaki.
Mganga yeye, niambie jambo moja, unazuia kamera. Niambie jambo moja kwa upande wako wewe leo unaambia nini wale wa utopolo wa upande wa pili unaowaita wa utopolo?
Yaani tuseme Kaizer Chiefs ameponzwa na kocha wao kutucheka kule. Yaani imeniuma mpaka dakika hii. Asingetucheka kidogo, lakini tumemkandamiza kwa sababu ya kutucheka kule. Dharau. Sura yenyewe kama bundi, yani hata eleweki. Ni mali tu. Pendei kabisa. Hastahili kuja huku.
Unamchagua nini?
Bwanife haki ya Mungu.
Nataka hivi kifo na Kaizer, na kocha wa Kaizer Chiefs, bora mimi nife. Simtaki, simpendi, sitaki hata kumuona. Kwanza hapa mimi ningekufa, ningekuwa ndio yeye ananioja hapa, tayari kifo kingenijia. Mpe salamu Daudi Yanga, mwambie Daudi Yanga tutakutana Mbezi.
Brother, jana kwa bahati mbaya tuna taarifa ambayo sio nzuri kidogo. Tumeona msemaji wetu wa timu ya Simba ameondokewa na mtu wake wa karibu sana. Lakini kuna baadhi ya watu ambao wanazungumza mambo ambayo sio mazuri sana. Kwa upande wako kwanza unamwambiaje Haji Manara?
Ni kweli, kwanza nampenda, alafu cha pili hakuna mwingine zaidi yake, na ndio maana mimi ningekuwa na pesa ningeoa dada yake na Daudi Yanga, yani wana Yanga ningeoa kama Haji Manara, mambo ingekuwa sawa. Pole sana brother Manara, pole. Alafu tuko nyuma yake. Ni kweli.
Lakini ningetamani kufahamu mganga, wewe kwa upande wako unasemaje kuhusiana na hicho ambacho kimemtokea Haji Manara?
Yaani kwa kweli Singapogemwa leo na mimi wana Simba wote tungeingia kwenye msiba pale. Na msiba ungefanyika hapa Taifa. Na maana wote tungejumuika kwenye msiba wa Haji Manara, wa bibi yake mpendwa, kipenzi chake alichomlea, tungejumuika wote wana Simba. Ila kwa kuwa kuna wengine wameenda, kuna wengine tumegawana mafungu kwamba tuje kuisupport Simba, wengine wameenda kumsupport Haji Manara. Ila tulipenda wote mashabiki twende kwenye msiba tukamzike bibi yetu.
Ingekuwa ligi kuu tungeailisha. Ingekuwa ligi kuu tungeailisha. Sema ni klabu bingwa.
Natamani kusikia kauli yako moja. Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba mara kuna kafala, kuna nini. Wewe unasemaje?
Mimi nasema poa, si asili yao. Kwani wao Kaizer Chiefs kule wamefanyaje? Kaizer Chiefs kule wamefanyaje? Nyuma ya pazia hayo. Nyuma ya pazia. Yale yako nyuma ya pazia.
Hebu tuma ujumbe kwa wanakaiza.
Wana Kaizer jamani, mjipange jamani, mjipange jamani, leo saba, leo saba. Saba jamani. Tena la nane limegonga mwamba likarudi. Jamani nyie jamani, la nane limegonga mwamba limerudi. Sisi ndio wana Simba kindaki ndaki. La nane limegonga mwamba limerudi. Na wapenda na waheshimu, ila siwahitaji na wala siwakubali. Ila si
Okay, unataji usema kitu?
Kingine kwamba niwakumbushe tu wana Yanga wakadae kombe lao kwa mtu wao, maana aliwaahidi tusipochukua kombe niulize mimi. Kwa hiyo waende, tukimaliza hapa waende wakadae kombe lao.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.